Iko Nini. Ta kuna story imekuwa ikitrend hapa Kenya, ni story na Margaret Nduta. Margaret Nduta ni madha fulani ule alibaki ameshikwa masai za Vietnam, alipatikana na 2 kilograms of cocaine na akakuwa sentenced to kifo. Na ikikam to story na Asia, hata kabla tubonge juu ya Nduta, lazima uunderstand Asia inakuwaga ni a very tricky place ikikam to kudeal na mihadarati. So ukibaki tu hata umeenda Google, baki umegoogle Asia drug laws, utabaki umecheki kuna hii article, yani nini itatokea. I think ni article ya March 1st 2023, ilikuwa a 38 country legal and policy analysis by UNAIDS and UNDP found that 14 countries in the region have corporal or capital punishment for the use or possession of mihadarati. Some states have condoned pia kuwawase juu hizi stories za drug offenses. So ukiendelea hapo utabaki umecheki place kama in China, sentencing for mihadarati trafficking can include capital punishment. For example, the seizure of 50 grams or more ya hizo madrugs inaweza baki imeresult to penalty ya kifo. Nacheki hiyo ni nini, hiyo ni China. Alafu pia nilikuwa nimecheki for Japan. Japan nilikuwa nasema the use or possession of small amounts of mihadarati may result in a prison sentence of between 1 and 10 years, and Japanese law allows for a fine of up to 5 million yen. Hiyo ni kitu kama maybe still 5 million shillings. Yen na shilingi waga ziko close to each other kabisa. Alafu ikienda place ka Thailand, nasema Thai law permits the imposition of a kifo sentence for 35 crimes including treason, alafu kudedishana na pia kuuza mihadarati. Alafu ikam to South Korea, South Korea I guess juu iko na some level of influence from states, hapa hakuna story za kifo, ni up to 10 years in prison or 100 million won. I think 100 million won would come to around maybe 10 million Kenyan shillings. So hizo ndio mapunishment za nini. So tukiangalia place kama Vietnam, alafu baki umejiuliza what is the punishment for mihadarati in Vietnam, utabaki umepata the toughest narcotic laws where anyone found guilty of trafficking anafesigi the kifo penalty. Alafu utacheki mpaka kuna article, kulikuwa na hii article ya Reuters, na kwa article ya Reuters ilikuwa imeandika Vietnam court sentences 9 people to kifo for drug trafficking. So hii ni kitu serious kabisa. Udem sijui nini ilimdanganya ndiye akajipata kwa hii story. But sasa kumekuwa na hii version fulani ilikuwa niko na online. I think ni dem fulani anajiita Coletta Aluda, alikuwa amepatia na story juu ya story za udem kufika na mihadarati hizo masites. So alikuwa ameandika, for those asking how Nduta managed to clear JKIA with mihadarati, akaendelea, the agent advised them to travel by bus to Ethiopia, a journey that took 2 days. From there, they boarded a flight to Vietnam. Before the flight, the agent told her that her bag was too small and provided her with a suitcase, instructing her to transfer her clothes into it. Upon arrival in Vietnam, authorities discovered 2 kilograms of cocaine in the suitcase. So question is, didn't she see the drugs in the bag? Alafu pia kulikuwa na the trick they use is that suitcase is already in Ethiopia, inafunguliwa, alafu they had the mihadarati inside, then they sew it back on. So ama sew it back up. So a few things naweza sema. Nikiangalia Nduta, I don't know kama ni shock ama nini, but if you look at kuna hii photo yake going round and you can see the face where she looks like she's smiling, ama I think she just shocked. So hapo siwezi mjudge for that. But one thing naweza sema ni kama we ni an Iko Nini fan, ushaisikiaga tukibonga juu hii story ya Asia na mihadarati, Uarabuni na mihadarati, kuna places States na mihadarati, kuna places haumesigi nazo. States itakuwa ni kama life imprisonment, hiyo ndio itakuwa like utapatiwa some crazy life imprisonment. And huko si unajua kama kawaida kutakuwa na msee anakujia rasa yako anatry ku make love kwako na wewe ni mwanaume. Asia utadidishwa, kwa Arabu utadidishwa. The only chance ile una stand a chance maybe hizi makantri za Europe, hapo unaweza bembelezwa as long as si Russia, unaweza bembelezwa akina Norway, akina Netherlands, hizo unaweza joke around. So udem, another thing ile pia wasiosikizaga iko nini washasikiaga nikisema ni ukitravel, Usikubali kubebea watu vitu ovyo ovyo. Nacheki kama huu dem aliambiwa sijui nakulipa 167,000 kupeleka vitu Vietnam. Kwa nini unanilipa hiyo pesa yote? Kwa nini usiweke hiyo kitu kwa DHL iende? Itakuwa cheaper ukitumia DHL. Kwa nini lazima mimi ndio niipeleke? Alafu ile package anapeleka haoni. Kuzee anaenda na suitcase ndogo, alafu anaambiwa hii suitcase ni ndogo, wacha tukuswitchie suitcase tukupatie. So kulikuwa na a lot of stuff zile zili happen, zile sitamjudge cause utapata most probably a mother like fending for her kids. So kuna kuwaga na hiyo design like one of the reasons hawezi pata nikidisrespect madem because najuaga how hard the African woman works. Hii ujinga wasame kama wakapatiwa na the red pill mkambo mwanze kudisrespect madem mpaka mna disrespect mamadha zenyu, it's some nonsense ile huwezi nipata hapo. Nilikuwa nasoma kwa chuo ile nilikuwa nacheki like during visiting day most kids would be visited by their mothers. I know how much tukiwa watoi ilikuwaga if you ukiinsult mother ya mtu inaanzisha vita. So I know what mothers mean to a lot of us before hii nonsense ya internet kukam kuwadanganya that madem ni maenemy, because hao madem wa saizi pia ni mamadha. And so yeye najua most probably anatafutia watoi wake, but hapa sasa ndio naivety waga inaingia. Hakuna mtu atakulipa a certain ridiculous amount of money to do something that's legal. If it's legal, they'll underpay you. If it's illegal, they'll try to overpay you because they don't expect you kupenya. Asia ni place haufai kwenda nayo mihadarati. So huyu sijui kama alikuwa anajua hizi story, but sasa wewe kama msee usikiza iko nene, uza kuko pahali umekaa chini uko so zile nimesota, oh, afadhali get rich or die trying. Hizo ni vitu za Hollywood hizo. Sikiza kina 50 Cent wanakudanganya. In real life ukitry hiyo upumbavu, kile kita happen ni utashangaa, like utashikwa. Na ukishikwa vile umecheki, tumebonga juu ya China utadedishwa, tumebonga juu ya Thailand utadedishwa, tumebonga juu ya Vietnam. Vietnam unacheki hapo vile wanasema like wali execute wasee 9. Yes, ilikuwa ni Vietnam court sentences 9 people to kifo for drug trafficking. Hii ilikuwa ni January 22nd, 2024. Hii ilikuwa kabla udem wa Kenya. So hatuwezi sema ati wa Kenya wanaonewa. Alafu ilikuwa ni a court in Vietnam on Monday sentenced 9 people to kifo after being convicted of involvement in one of the country's largest mihadarati trafficking cases in months. They were found guilty ya kutraffic ni 105 kgs ya heroina na pia meth. Alafu walikuwa wamenini from Laos to Vietnam from 2021 until early 2022. Ati kile kesi ilipelekwa haraka haraka. So kulikuwa na hiyo story. Alafu pia so hiyo vile umecheki ilikuwa ni January 22nd, 2024, hiyo ni last year. Alafu still kulikuwa na article fulani ilikuwa kwa sciencedirect.com, ilikuwa in February 2021. Alafu ilikuwa why Vietnam continues to impose the kifo penalty for mihadarati offenses, a narrative commentary. So nacheki, so kuna hizi countries zile unafaa kujua, and I feel like saa hizi juu ya vitu kama ma podcast and the new media, there is a lot of information to learn. Ile mna watu wanafaa kustop kusikizaga tu hizi machannel big, hizi machannel big ama manini ma TV station, all they can tell you is they can report the news. Sisi tunaweza kuambia juu ya kitu like ukienda watch episode tulifanya na boy anaitwa Musoka, like Evans Musoka. Evans Musoka alikuwa anapatia na story yake vile alikuwa anaingia Singapore, alafu akabaki ameona hicho kinini kimeandikwa ati hapo ukiuza mihadarati tunakuua. Hiyo ndio ilikuwa warning ya Singapore. Yeye pia akiwa hapa akatuambia juu ya place kama Singapore hawezi tema mate, hawezi nini kula Big G alafu urushe nje. Unacheki hizi vitu una learn tu mapema before uende hizo country alafu jipate in deep trouble. Alafu usisahau hii ni ngozi yetu hii. Hii ngozi yetu waga tayari inadharauliwa, na apart from kudharauliwa waga tunachukuliwa ni kama sisi ni mathugs. Na sisi tunakuwaga like some of the best people in the world, lakini sisi huchukuliwa ka thugs. So lazima ujue everywhere unaenda inakuwaga suspicious. I think hata nilipatia na story ya vile last year nikisafiri, kuna vile nilistopishwa kwa airport fulani pale Netherlands. Nilikuwa randomly selected, nikachukuliwa, nikatoa viatu, wakazicheck check. Mpaka hiyo time nilikuwa najuaga au check for drugs, ndio nikaambiwa that wakicheck na hiyo kitu wana check kwa nini for residue ya vitu zile ulipuka, unacheki. So niliend up nikilearn hivyo.
Na hiyo ni juu nilikuwa randomly selected, na niko sure nilikuwa randomly selected juu ya hii rangi ya ngozi yangu. So lazima ujue hii rangi ya ngozi yetu ni tricky. So saizi kila mtu anatry kusave dem. So, I don't know chances zake. I won't lie to you cause I don't know, cause hii ni policy ya Asian countries, si ati anaonewa ama kitu kama hiyo. Hizo countries zinakuwaga ukipatikana na mihadarati kifo ndio penalty. So nibaki nimecheki kuna vile Korir Sing'oei alikuwa anasema Margaret Nduta's case is complex and difficult, but we are doing everything within our disposal to secure reprieve for our national ama for our Kenyan. So lazima ujue first of all umevunja sheria. Kuna watu wanasema ati anafaa kureleasiwa kuje atraiwe under Kenyan law. Vitu haziwakigi hivyo. Haziwakigi hivyo cause kile kina happen ni ukivunja sheria umevunja sheria ya hiyo inchi. So inafaa unaenda kupunishiwa under sheria za hiyo inchi. So hiyo ndio kitu ina happen ya udem. But sasa pia ni information hakuwa nayo. The information hakuwa nayo ni hizo countries za Asia hazichekagi na mtu. Nacheki hizo inakuwaga ni kifo, haijalishi rangi ya ngozi yako, but especially kwa hii rangi ya ngozi yetu. Another thing, I don't know what Kenya has to offer Vietnam, ndio Vietnam waenda up wameachilia udema kuja hii side yetu, because lazima ujue that hizi vitu zinaendaga design, yani ma countries waga zinasikiza countries zingine based on what the other country has to offer, but what does Kenya have to offer? So hata nikisikiza msee kama Babu Owino akibonga juu story, naichukua tu ni kama naitumia for comic relief, cause naichukua ni kama msee understand how Asia waga ina deal na history ya mihadarati. Wacha tucheki hii speech ya nani, Babu.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow.
So nacheki, so akibonga juu ya hiyo, of course by akibonga juu ya tomorrow anabonga juu ya Monday, like sasa hafai kuwa ananyongwa. But sasa shida ni vile nashinda nikisema Kenya iko na nini to offer? Yes, udem vile inasemekana ni swacheki kama hiyo bag vile wali exchange bag, ye ni basically ignorance ndio imefanya amejipata kwa hii shida yote. But tunajuaga sasa according to the law, ignorance is no defense. The fact sikuwa najua, hiyo si defense. So ni very risky hapa nje kubebea watu vitu ovyo ovyo, unacheki, especially kwa ni hizi majuu majuu, usibebee watu vitu. Unapata hata hizi vitu, ukisikia hata mimi mwenyewe nikikwambia kuna msee iko nini aliniletea kitu, by the time naendaga kwake ikiwa na its original box from hizo makina ma Amazon na vitu kama hizo, na hiyo time kuna receipt mpaka ya Amazon. Mimi sasa niko Kenya, so hata ikijipata ikiwa na mihadarati hapo ndani, yeye mwenyewe zijitetea na mimi cause ilienda kwake ikiwa in its full packaging na vitu kama hizo. Hauwezi trust wase. So udem alikuwa desperate and a lot of stuff zile happen, kama kucheck hiyo bus ride to Ethiopia. Alafu apart from the bus ride to Ethiopia, hiyo kuexchange your bag, like why you exchanging my bag, telling me this bag is too small? Mi nataka tu bag yangu, hii ingine sitaki. Usipochukua hii bag rudi Kenya. Rudi Kenya jo, afadhali thug kushinda kifo. Nacheki. So udem sijui kama ataseviwa, but wacha tusikie, tuendelee kusikia hii speech ya nani.
Tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of Margaret Nduta.
So nasikia hivi, so nachiki vile nakwambia, nikisikiza hii speech wanachukua for comic relief, because vile unasikia nabonga juu ya to exchange yeye na one of the cabinet secretaries. So it doesn't work like that. So for the few people who've been asking me my opinion on this, my opinion on this is Poverty pushed her to this. Alafu apart from poverty, of course, ignorance pushed her to this. Kuna countries you don't mess around with. Acheki. Hii ndio kitu nasikia hata nikikwambia wewe kama Mkenya innocent kabisa, ukiwajipata ukiwa kwa ndege alafu Mkenya mwingine anze story na wewe na ni story mingi, anza kuwa rada. Alafu the same person, and not just a Kenyan, any random person from all over the world, hata ikiwe mzungu, alafu anza kukwambia, oh, nishikie hii bag yangu, oh, nimejaa mikono, oh, niko na mtoto. Usisaidiane. Hiyo usaidizi inaweza kupata imekurusha ndani ya jela. Wasa wanatry kutengeza do, like money inakuwaga very important. True, the few people wanasemaga do si important ni wale wasi walizaliwa nayo. Wengi wetu wale hatukuzaliwa nayo, we have to keep working and working and working, and in that process kuna watu wanatry to take shortcuts, and these shortcuts can end up costing you your life. So for Margaret Nduta, I wish her all the best. Do I feel like vitu zinaenda kuend up vile watu wana expect? I don't think so, and the reason is the fact that I don't feel tuko na a Vietnamese prisoner Kenya ule tunaweza try kufanya a prisoner exchange. Alafu another thing, kuna watu wanasema ati akuje Kenya afanye nini, a serve sentence hapa. Ali break laws za Vietnam, not laws za Kenya. So the least ama the best scenario according to mimi so far, mza chukua nitakuwa maybe nakuwaga pessimistic, ni wanaweza kubali kumpatia a life sentence, but probability ya Nduta kurudi Kenya ni very low, unless maybe Kamiti, unajua Kamiti nasikia kuna all nationalities, unapata kuna msee wa Vietnam hapo, alafu gava inaweza try kunegotiate ione kama wase wa Vietnam watataka mtu wao, but kama mtu wao alikuwa anauza mihadarati, Vietnam wakimchukua waende nayo ile side, pia watataka kummaliza na cheki. So I guess all naweza sema ni Margaret Nduta, all the best. Iko Nini.